Karibu katika Nia ni Maarifa, tuangazie majaribio 7 yasiyo ya kawaida yaliyotumika kugundua wachawi, wanga, washirikina au vigagura. Yawezekana kijijini kwenu kuna zile habari za fulani ni mchawi, anaroga watu, na fulani ni mchawi kwa sababu ya hiki na kile. Wanakijiji wanakwenda mbali na kuamua kujichangisha ili wamuite mganga ambaye atakuja na kubaini fulani na fulani ni wachawi, kisha atatoa aina fulani ya adhabu kwa wachawi au mchawi tajwa, ambapo moja ya adhabu katika maeneo mengi ilikuwa ni kuaibishwa kwa mchawi au wachawi husika kwa kunyolewa nywele zote kichwani, na kwamba mhusika akirudia tena uchawi ni lazima afe na kusahaulika kabisa katika uso wa dunia. Kama hiyo haitoshi, kuna baadhi ya vijiji vimekuwa vikitoa adhabu ya kifo kwa wazee wanaohusishwa na masuala ya kishirikina, na hii imewaathiri wengi, wanafamilia wengi ambao wazee wao wamekuwa wakimendewa na kushutumiwa kwa masuala haya ya kilozi. Kumbe duniani uchawi si jambo geni kabisa, na mambo haya ya kuadhibu wachawi au watu hayakuanza leo. Ngoja nikuangazie au nikwambie njia 7 za kujiridhisha kwamba mtu au watu fulani katika jamii wanajihusisha na mambo ya ulozi, ushirikina au uchawi. Moja ya njia hizo ni jaribio la kuzama ama kuelea. Hili ni jaribio ambalo kiuhalisia lilikuwa ni jaribio lenye sifa mbaya sana, na ni wachache sana walipona kama sehemu ya jaribio la kuogelea lenye sifa mbaya. Watu walioshutumiwa kwamba ni wachawi walikamatwa na kuburutwa hadi kwenye eneo la maji mengi lililo karibu, wakavuliwa nguo zote mpaka za ndani na kubaki uchi wa mnyama, wakafungwa na kutupwa ndani ya maji, ambapo mara nyingi ilikuwa ni kwenye mito ama maziwa ama visima virefu, ili kuona ikiwa mshutumiwa ama washutumiwa wangezama au kuelea. Njia hii ilienda sambamba na imani ya dini ya Kikristo kwa wakati ule, hasa baada ya swala la ubatizo wa maji kushika kasi duniani. Kwa kuwa wachawi waliaminika kukataa sakramenti ya ubatizo, ilifikiriwa kwamba maji yangekataa miili yao na kuwazuia kuzama. Kulingana na mantiki hii, mtu asiye na hatia angezama kama jiwe, lakini mchawi angebaki tu juu ya maji akielea. Mshutumiwa huyu wa uchawi kwa kawaida alikuwa amefungwa kamba kiunoni ili waweze kumvuta kutoka kwenye maji ikiwa angezama. Tamaduni hii au adhabu hii ilikopiwa kutoka kwenye adhabu maarufu enzi za nyuma iliyoitwa trial by water, yenye kumaanisha hukumu ya maji, ambapo watu walioshukiwa kuwa wahalifu na wachawi walitupwa kwenye mito iendayo kasi ili kuruhusu mamlaka ya juu zaidi za kiimani kuamua hatima yao. Waliamini kama wewe si mchawi, basi Mungu atakuwa nawe na ataibua namna ya wewe kuweza kupona. Tamaduni hii ilipigwa marufuku katika kaunti nyingi au sehemu nyingi za bara la Ulaya katika enzi za kati, na ikaibuka tena katika karne ya 17 ambapo dhana ya uchawi ilishika hatamu sehemu nyingi zaidi duniani na iliendelea katika maeneo fulani fulani katika Ulaya hadi karne ya 18. Kwa mfano, mwaka wa 1710 mtihani huu wa kuogelea ama kuzama na kuelea ulitumiwa kama ushahidi dhidi ya mwanamke mwangalia aitwaye Dolko Boda, ambaye baada ya kupona jaribio hilo baadaye alipigwa na kuchomwa kwenye mti, bado akihukumiwa kama mchawi. Na jaribio la pili lilikuwa ni sala ya Bwana. Baadhi ya sehemu, ili kuweza kukugundua kama wewe ni mlozi ama mchawi, waliamua kutumia maandiko ya kwenye Biblia au vitabu vitakatifu vya dini, na endapo utashinda basi wewe ni halali yao. Na kuna baadhi walipindisha pindisha sheria, na ijapokuwa utakuwa umesema kama wanavyotaka, basi utaishia kuadhibiwa tu. Waliamini kwamba uchawi, urozi ama ushirikina ulikuwa uendani kabisa na mambo ya Mungu. Hivyo ili uweze kuwahakikishia kwamba wewe si mchawi, basi ulitakiwa usali sala ya Bwana au Baba Yetu kama wengine wanavyofanya. Hii ilitumika katika jamii ya Kikristo, na ni hapo ndipo mtiti unapoibuka kwa wahusika wengi walikuwa wakishindwa, hasa kwa kuwa wameshikwa na uoga na hofu ya kifo. Hivyo mtu anaishia kubabaika na kukosea maneno machache, na ni hapo hapo bila kucheleweshwa anahukumiwa. Na wengine unakuta hawakuwa wameikariri vyema sala hiyo, nao pia wanaunganishwa kundini. Mfano, Mnamo mwaka wa 1712 njia hii ilitumiwa katika kesi ya mwanamke aliyefahamika kwa jina la Jane Wenham, mchawi aliyeshtakiwa ambaye alijitahidi kusema maneno utusamee makosa yetu na usitutie majaribuni alipokuwa akihojiwa. Mwanamke huyu aliyasema vyema kabisa, ila bado alihukumiwa kwa kuchomwa moto kama mshirikina. Nako nchini Marekani, wakati wa sakata la wachawi wa Salem, mwanga aliyefahamika kwa jina la George Blow alikalili sala hiyo na bado alinyongwa kama mshirikina. Jaribio la tatu lilikuwa ni la kumgusa mwathirika. Mpaka mtu anaitwa mshirikina kwa kipindi hicho tayari anakuwa ameshahusishwa na matukio kadhaa wa kadha, ikiwamo kuwadhuru wengine kwa kuwaua ama kuharibu kiafya. Na waliamini kwamba aliyedhurika na tukio la ushirikina kwa njia ya ugonjwa, kwa mfano, hatoweza kukaa sehemu karibu na aliyemloga. Ili kuthibitisha hili, mchawi husika aliletwa na kusimamishwa na mwathirika wa uchawi aliletwa kwa mchawi, na mchawi alitakiwa kumshika ama kumwekea mwathirika mikono, na endapo mwathirika atatoa aina fulani ya alama ama kutikisika ama kusimama ama kutetemeka, basi mhusika moja kwa moja alihukumiwa kama ni mchawi. Jaribio hili nalo liliondoka na wengi sana. Mfano, kuna jaribio maarufu la mwaka wa 1662 lililowahusisha Rose Callender na Amy Denny, wanawake wawili wazee kutoka nchini Uingereza walioshtakiwa kwa kuwaroga wasichana wadogo wawili. Mabinti hawa walikuwa wana matatizo ya mikono, ambapo mikono yao ilikakamaa na vidole kujikunja kwa mtindo wa ngumi, na hata mtu mzima akijaribu kuvifungua kwa kutumia nguvu kiasi vilifunguka kidogo na kujifunga tena. Kesi ikawekwa mezani na mabinti wakaletwa mbele ya Rose na Amy, na kwa pamoja wakatakiwa kuwagusa mabinti hao, na mara baada ya kuwagusa mikono ikafunguka kiulaini kabisa na kuacha jopo la wahudhuriaji wakiwa wameduaa. Cha kushangaza ni kwamba mara baada ya tukio hilo na kila mmoja kujionea, walioshutumiwa uchawi waliomba kusikilizwa na walijitetea kama si wachawi. Mahakama ikaamuru wachawi wale wawekwe pembeni, waletwe watu wengine wawili pasipo mabinti kujua, na mabinti wafungwe macho, kisha hawa wapya wawaguse tena wakijifanya kama Rose na Amy, na mikono ikifunguka itajulikana. Mabinti walikuwa wanafanya janja janja ya kuwataka kina Rose wanyongwe. Jaribio lilipofanyika, mikono ya mabinti ikafunguka pia, na hii ilimaanisha kwamba mabinti wale walikuwa ni waongo na Rose na Amy hawakuwa na hatia kwa wakati huo bado. Hata hivyo, Rose Callender na Amy Denny wote walinyongwa baadaye kama wachawi. Na jaribio la nne ilikuwa ni keki yenye kilevi. Aina nyingine ya ajabu ya kubaini uchawi au ulozi ilikuwa ni kutumia keki ya kula. Haikuwa keki ya kawaida, ilikuwa ni keki maalum iliyotumiwa kutambua washukiwa wa uovu huu, aina ya ushirikina, katika hali ya ugonjwa wa ajabu au kuzuka kwa tukio la ajabu lenye kumdhuru mtu. Kwa mfano, wawindaji wa wachawi wangechukua sampuli ya mkojo wa mwathirika wa uchawi, yaweza kuwa mgonjwa au vyovyote vile, kisha kuchanganya na unga wa ngano na majivu na kutengeneza keki yenye kilevi. Kisha mchanganyiko huo kulishwa mnyama yeyote ambaye anamilikiwa na mchawi huyo, hasa mnyama kama mbwa na paka. Mara baada ya kufanya hivi, mbwa au mnyama humfuata mmiliki wake na kisha kujilaza miguuni pake. Hili likitokea, basi muhusika ni mchawi na adhabu stahiki hutolewa papo hapo. Njia hii ilitumika pia katika majaribio ya kusaka wachawi katika sakata la Salem huko Marekani, ambapo mtumwa mwanamke aliyeitwa Tituba alisaidia sana kuandaa keki za kutambua wachawi, na mojawapo ni kesi ya kutaka kumtambua mtu aliyehusika kumroga binti Betty Paris na waathirika wengine. Keki hiyo yenye kilevi ilishindwa kufanya kazi katika kesi hiyo, na kwa bahati mbaya ujuzi wa Tituba, maarifa yake juu ya dawa na tiba za wachawi ulitumiwa baadaye kama ushahidi dhidi yake wakati aliposhtakiwa pia kama mchawi. Na jaribio la tano ni alama za kichawi katika mwili. Ngano na simulizi zinasema kwamba nyakati za huko nyuma, ili mtu kupata uchawi haukuweza kuwa mshirikina Kuna namna mtu angeweza kuwasiliana na shetani, na ili kuweka agano, kufanya mapatano, mchawi alipokea alama fulani katika mwili wake yenye kumaanisha ninamilikiwa na shetani. Wawindaji wa wachawi mara nyingi washukiwa wao walivuliwa nguo na kuchunguzwa hadharani ili kuona dalili za doa ama alama ambayo wachawi walisemekana kupokea walipofanya mapatano yao na shetani. Hii alama ya ibilisi ingeweza kubadilisha sura na rangi ikitazamwa kwa ukaribu. Katika visa vyote viwili ilikuwa rahisi hata kwa kasoro ndogo sana za kimwili kuandikwa kama ni alama ya kuingia agano na shetani mwenyewe. Mashimo, makovu, alama za kuzaliwa, vidonda, chuchu za ziada na tatuu zote ziliweza kufuzu. Kwa hivyo wakaguzi wa wachawi hakika hawakuweza kukagua na kukosa mtu mwenye alama mwilini. Ili kujilinda, watu waliozaliwa na alama au wenye aina fulani ya alama mwilini walilazimika kujificha. Wengine waliishia kuzichoma alama zao na kuacha makovu katika miili yao, lakini bado majeraha yao na makovu yaliandikwa kama uthibitisho wa agano na shetani, hivyo nao walihukumiwa kama wachawi. Na jaribio la sita lilikuwa ni vipimo vya kuchoma na kukuna. Kulikuwa na hii njia ya kumtoboa mtu ambaye anashukiwa kuwa ni mchawi na hana alama yoyote mwilini yenye kuashiria ni mchawi. Njia hii ilijaa udanganyifu mwingi na wengi walipitiwa nayo na kuwa wahanga. Inadaiwa kwamba alama ya kuweka agano na shetani haikuwa inatoa damu na haikuwa na maumivu. Ili kumkamatisha mtu aliyeshukiwa, magwiji hawa wa kulaghai walikuwa na sindano ambazo walimkamata mtu anayedhaniwa mchawi na amepelekwa mbele ya mahakama. Waliitwa na kutumia sindano hizo. Kwa vile sindano hizo zilikuwa na aina fulani ya dawa, anayechomwa hawezi kusikia maumivu kabisa na tena haitoki. Basi hapo hapo anahukumiwa kama mhusika ni mshirikina. Zaidi ya hapo, kwa wagonjwa hasa wale walio na matatizo ya akili ama kuonekana wametupiwa vitu vibaya, basi waliletwa na kwa kutumia kucha za mgonjwa walimkwangua mchawi, na damu ikigusa kucha za mgonjwa alikuwa anapata auheni, na ni hapo ndipo husika anahukumiwa. Na jaribio la saba lilikuwa ni kukemea na kuamuru. Hapo ndipo wale viongozi wetu wa dini miaka hii wanaweza kuingia, kwani njia hii inaendana sana na namna wanakemea au kutoa mapepo. Jaribio hili lilihusisha kumlazimisha mchawi aliyeshutumiwa kumtupia maruhani au uchawi mgonjwa, kumwamuru shetani aliyoko ndani ya mgonjwa kwa maneno kumwacha mwathirika aliyepagawa atoke kwenye fahamu zake mara baada ya maneno kusemwa, na endapo mgonjwa akaonyesha hali ya mabadiliko yenye kuashiria pepo au shetani ametoka, maana yake ni kwamba shetani amemtii masta wake, hivyo masta huyo chawi. Njia hii ilitumika sana katika mashtaka mbalimbali. Mfano, katika kesi za uchawi katika karne ya 16 zilitumika sana njia hizi. Kesi mojawapo mashuhuri ilimuhusisha Bibi Alice Samuel na mumewe na binti yake dhidi ya familia. Walishtakiwa kwa kuwaroga wasichana watano kutoka kwa familia tajiri ya Throckmorton, kwamba familia ya Samueli ilichawia familia hiyo ya Throckmorton na kusababisha mabinti wawili kuingiwa na maruhani na kuwa kama wamepagawa. Majaji waliwalazimisha kina Samueli kumtaka shetani awaachie wasichana hao toka kwa uchawi wao kwa kusema, mimi nikiwa kama mchawi ninamwamuru shetani atoke katika mabinti hawa wa Bibi Throckmorton na warejee katika hali yao ya kawaida. Na mara baada ya maneno hayo kusemwa, mabinti wale walikaa sawa na kupona kabisa, na hii ikapelekea familia nzima ya Samueli kupatikana na hatia na kunyongwa kama wachawi. Hii ni Nia Media na msimuliaji wako Uncle Baba Johnson John Bosco.